Kwingineko, mji wa kale wa Kijabe ulioko katika mpaka wa kaunti za Kiambu na Nakuru ni mji ambao umekwama kimaendeleo.
Mji huo ulio na takriban wakazi 1200 umesalia nyuma kwa ustawi wa muundo msingi kwa miaka mingi.
Wakazi wa mji huo wametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kusaidia kustawisha mji huo.
Athari za kuhamishwa kwa reli baada ya Kenya kujipatia uhuru ni dhahiri. Barabara duni zinazoelekea katika mji wa kale wa Kijabe. Katika wadi ya Mai Mahiu huko Naivasha, kaunti ya Nakuru, ishara ya jinsi hali ilivyo katika mji huu.
Wakati nini mareli iling'olewa hapa upande ya uchini ikapelekwa upande ya juu, sasa Wahindi sasa wakaondoka, na kuondoka kwao ni sababu sasa hata mimi mwenyewe siwezi nikakaa pahali mimi sipati kitu ya kukula, si ni lazima nitafute pahali pengine. Hapa hakuna maendeleo, sababu kitu ya kwanza kama ni maji ni shida, barabara ni shida.
Ni mji ulio katikati ya msitu wa Kijabe na unaopakana na hospitali ya AIC Kijabe na Mai Mahiu. Maisha hapa ni magumu. Jengo hili kongwe ambalo wakati mmoja lilimilikiwa na Wahindi pengine ndio thibitisho ya jinsi mji huu ulivyokuwa na shughuli nyingi zamani.
Watu wa wakubali kutupatia title, mambo itakuwa mzuri. Mashule tunayo tumejenga mzuri, lakini hakuna iko na title.
Kwa miaka na mikaka, mji wa kale wa Kijabe sasa umekuwa ukikumbwa na athari za hali ya watu kuhama kuelekea mijini. Na sasa zaidi ya wakazi 1200 wanaoishi katika mji huu wanalilia mabadiliko.
Hata tupate maji ya kutumia hata manyumbani, juu hapa kuna kuwa na kiangazi, mpaka maji ya kukunywa hatukuagi nayo.
Generation sasa ile iko tujaribu kuinua hii Kijabe iinuke, na sijui itainukaje kwa ajili hata wale tunachagua wanaenda kulala bunge.
Zainab Said, Dira ya